Day. Siku ya leo ni ukombozi wetu. Ukombozi wetu umekwisha kufanyika. Yesu Kristo amekwisha kutukomboa. Leo tumekombolewa kabisa kabisa. Kama ulikuwa unatufuatilia vizuri tangu Ijumaa, kuanzia jinsi maagizo yale tuliyopewa, najua uko vizuri kabisa na sasa uko huru. Siku ya leo ni ile siku ambayo Bwana alisema ya kwamba anarudi na ukombozi wetu. Alishuka kuzimu kwenda kumnyang'anya shetani ufunguo ambao shetani aliutumia kukunyanyasa wewe, ufunguo ambao aliutumia kukufunga wewe, na sasa tumeenda kuwa wapya, tumekwisha kukombolewa. Umekwisha kukombolewa afya yako, umekwisha kukombolewa uchumi wako, umekwisha kukombolewa familia yako, umekwisha kukombolewa ndoa yako, umekombolewa katika kila hali. Sasa hivi uko huru. Damu ya Yesu Kristo imemwagika pale msalabani ili kukuweka wewe huru. Uwe huru ukimshangilia Yesu pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Amina.
Amen.
Tuende tukasome kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema katika mstari ule wa kwanza, anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Siku ya leo nuru yako imekuja, nuru yako ambayo Ibilisi alikunyanyasa akaificha, akakuweka giza, akakuweka gizani. Leo nuru yako imekuja. Leo unaangaza. Amina.
Amen.
Utukufu wa Bwana umekuzukia. Leo wewe umezukiwa. Wewe tulioanza ile Ijumaa mpaka kufika siku ya leo, leo ule utukufu wa Bwana umekuzukia. Leo nuru yako inakuangazia. Amina.
Amen.
Mstari wa pili anasema, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Yamkini kwamba kuna jambo lolote ambalo linaweza likatokea, giza lolote linaloweza kutokea katika dunia, wewe nuru yako itakuangazia. Wewe hutahusika na hilo giza. Kuanzia leo wewe uko huru, umekwisha kukombolewa. Yamkini kutazuka hata ni ligonjwa la ajabu, wewe utakuwa salama kwa sababu leo umekwisha kukombolewa, leo umekwisha kuwekwa huru. Yamkini kutatokea jambo lolote tu au janga lolote lile, wewe uko huru, alimradi umesimama vizuri mbele za Bwana, alimradi utaendelea kusimama vizuri mbele za Bwana, nuru ya Bwana itaenda kukuangazia wewe. Kuanzia leo tembea kifua mbele, tembea kwa ujasiri, acha kukunja uso, kunyong'onyea. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Giza halitakufunika wewe kamwe. Songa mbele, jipe nguvu, elewa ya kwamba Yesu Kristo amejitolea kufa kwa ajili yako, amejitolea kuuawa kwa ajili yako, amejitolea kutukana kwa ajili yako, ametemewa mate kwa ajili yako, amechomwa msumari kwenye mikono yake na miguu yake. Yote haya ni ili wewe ukapate kwenda kukombolewa. Akapigwa na mkuki ubavuni mwake, ni ili wewe ukapate kwenda kukombolewa. Kwa madhumuni kabisa, ile damu iliyotoka pale kwenye ubavu na yale maji, ili wewe ukatakasike, ukatoke katika vile vifungo ambavyo vimekufunga kwa ajili, yani amejitolea kabisa kwa ajili yako wewe. Kwa maana hiyo, simama vizuri mbele za Mungu, utaenda kuona maisha yako kuanzia sasa yakienda kuwa mapya. Kuanzia leo tukitoka pale mlangoni, tayari unaenda kutembea katika utukufu mwingine, unaenda kutembea katika viwango vingine vipya, unaenda kutembea katika ndoa yako, utaenda kuona ndoa yako ikiwa katika viwango vingine. Uchumi wako kuanzia sasa unaenda kuwa katika viwango vingine, unaenda kupiga hatua. Afya, sijui familia, utaenda kuona mabadiliko mengi, sijui ni katika elimu, katika kila kitu chako utaenda kuona sasa umeenda kupiga hatua nyingine mpya. Kuanzia leo tunaenda kuwa wapya. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa mashaka. Adui Yako sasa hivi yuko chali pale mahali yupo sasa hivi yuko chali, haelewi, anatapatapa, anahangaika usiku, kuanzia usiku wa Ijumaa ile mpaka usiku wa kuamkia leo, anatapatapa, roho yake yani haina utulivu, mawazo yake hayana utulivu, hata mwili wake hauna utulivu, anahangaika akifikiria kwamba sasa ninafanyaje, kwa jinsi ambavyo huyu amekombolewa, ametoka katika vile vifungo, sasa hivi yuko huru, mimi nitakuwa wapi? Mtesi wako aliyokuwa anakutesa sasa hivi anajuta, sasa hivi anahangaika, sasa hivi amepagawa, sasa hivi ataanza kuongea ovyo ovyo, ataanza kupanda barabara na kushuka akiongea ovyo ovyo, hajielewi, hajui ashike wapi. Kwa nini? Yesu Kristo siku ya leo amefufuka kutoka kuzimu, akafufuka huko na utukufu mkuu, akafufuka huko na ufunguo ule ambao Ibilisi alikuwa amekufungia. Leo wewe uko huru, leo uko huru. Adui yako yuko chali chini, hajui afanye nini, hajui aende wapi. Utaanza kuona sasa hivi wewe leo hapo ulipo uko mweupe pe, uko kama vile yule mtoto mchanga ambaye amezaliwa leo, yaani ndio ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa sasa uanze kusonga mbele, utembee katika utukufu, utembee katika kanuni za Kristo zile alizotuambia katika ile Efeso 5. Usitembee tena katika huko, ili usije ukarudi gizani. Umefufuka na Kristo, tumefufuka na Kristo, tumefufuka na mambo mapya, tumefufuka katika utukufu mpya. Kuanzia leo tembea katika nuru. Amen. Sema, nuru ya Kristo imenizukia, giza limeondoka, ninatembea kifua mbele kwa sababu nimekombolewa.
Nuru ya Kristo imenizukia, tembea kifua mbele, kwa sababu nimekombolewa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Isaya 60 mstari wa 11 anasema, malango yako yatakuwa wazi daima, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na ufalme wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako sasa yako wazi kuanzia ile Ijumaa ulipoingia kwenye yale maombi, malango yako yako wazi. Yuko alienda kuyapigania malango yako ili yawe wazi. Nikisema malango namaanisha nini? Malango ya afya yako, malango ya familia, malango ya uchumi wako sasa yako wazi namna hii, na hakuna wa kufunga. Yuko Yesu Kristo ambaye amekwisha kufungua yale malango yako, amekwisha kukufungulia wewe. Amini jamani, hebu amini 100 kwa 100, amini 100 kwa 100. Kama ulikuwa kuna mahali ambapo una mashaka napo, hebu ondoa hayo mashaka, mwangalie Yesu leo. Sema, kwa kufufuka kwako Yesu leo, mimi nimefunguliwa. Anakuambia malango yako yako wazi sasa, malango yako yako wazi. Kama kuna jambo ambalo lilikuwa linakuzingazinga haliendi, sasa mlango uko wazi, umefunguliwa na Yesu Kristo. Songa mbele, kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Malango yako yasifungwe.
Amen.
Shetani sasa hivi hana tena namna ya kukufungia.
Amen.
Shetani hana tena namna. Sasa hivi tunasimama, tunatembea mbele, kifua mbele, malango yako wazi. Cha muhimu, pambana. Kama kuna unachotaka kufanya, ulikuwa na malengo yako, sasa hivi ndio uyafanye, kwa sababu hakuna tena wa kukuzuia. Amina. Kristo amekwisha kukufungulia malango yako na hakuna atakayefunga. Sasa hivi utaanza kuona hapa amesema wafalme ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Utaanza kushangaa watu wenye nafasi zao wakianza kuja kukushauri bwana, au akija tu akwambia bwana fulani au mama fulani au ndugu fulani, hebu fanya hivi na hivi na hivi, hiki kitu kina manufaa kwetu, hapa Lako namna hiyo. Watu wanasemaga hawa walokole sijui akili zao zikoje. Wewe utakaa tu hivi useme malango yangu yamefunguliwa nafanikiwa. Katika ulimwengu wa roho ukishafunguliwa, hata katika ulimwengu wa mwili umefunguliwa. Na kuhakikishia ya kwamba kuanzia sasa hivi utaanza kuona hata mtu ambaye ulikuwa humtegemei anakuja tu from nowhere, anakuambia ndugu yangu, jamaa yangu, hebu unajua kuna hili, hebu kuna hili, kuna hili nimelisikia mahali, hili utatoboa, hebu pita njia hii. Ukiona namna hiyo, ujue ndio haya ambayo Kristo amesema leo, malango yako yako wazi, watakuja kwa ajili ya kukuletea utajiri. Utajiri ni upi? Yale mawazo ambayo wanakuletea ndio utajiri wenyewe. Ukitembea katika hayo mawazo na ushauri na maelekezo ambayo wanakuletea, hayo ndio utatoboa. Hivi hujawahi kuona mtu unaweza ukawa hata una hela yako ya mtaji hivi kabisa, lakini unawaza nifanye nini? Umefungwa ufahamu huku, hujui nifanye nini. Kweli unaweza ukawa una pesa yako, mimi hata huku nyuma huku, kabla huku siku za nyuma huku, ninaweza nikawa nina kahela kangu, lakini niambie kwamba nikafanyie nini, hata sijui. Sasa siku ya leo tumefunguliwa. Siku ya leo tuko malango yako wafalme watatuletea utajiri.
Wazi. Tajiri.
Kwa hiyo yoyote atakayekuja kuanzia leo akakwambia Bwana, hebu tufanye hivi, akakuletea mawazo fulani, mawazo ya maendeleo, nenda kachukue hilo kafanye. Mungu atakufungua kwa njia hiyo. Sio kwamba atakuletea tu mapesa hivi, kamata mapesa, hapana. Wazo litakuja, litatoka wazo litakuja, na hilo wazo ambalo litakuja litaenda kukufungulia njia, nawe utaenda, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Amina. Kuanzia leo, kama ulikuwa na maombolezo yako ndani ya moyo wako, ulikuwa na machungu yako ndani ya moyo wako, kuanzia leo Yesu amekwisha kuyabeba, yeye ameyabeba. Wewe changamka katika moyo wako. Amina. Anasema jua lako halitashuka tena, kwa maana kama uchumi wako ulikuwa uko chini, hautashuka tena. Kama afya yako ilikuwa chini, haitashuka tena. Kama familia yako ilikuwa ni ya chini, haitashuka tena. Hapa ni mbele kwa mbele. Amina. Mbele mbele yake, mbele mbele yake, hakuna kurudi nyuma. Mbele mbele yake, mbele mbele yake. Ina maana hatua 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 kuelekea mbele. Amina. Haleluya, haleluya. Mwezi wako hautajitenga tena, kwa maana mwezi si unatokaga huko mkubwa mviringo namna hii, hautajitenga tena kusema kwamba sasa umebaki kama kaukucha, yaani kwamba hapana, baraka utakazokuwa nazo ni kubwa, ni hizo hizo. Hakuna kusema kwamba sasa hivi zimeenda kupungua kidogo, hakuna, ni mbele kwa mbele. Haleluya. Mstari wa 21 anasema watu wako nao watakuwa wenye haki. Watu wako watakuwa wenye haki. Hebu niambie kwa mfano, wewe umekwisha kuinuliwa, watoto wako si wana haki na ile kile ulichoinuliwa nacho, watakuwa ni wenye haki. Hata wale wote ambao wanakutegemea wewe tayari na wenyewe wanaenda kuinuka na wewe. Amina. Anasema wote nao watairithi nchi milele. Yale mafanikio yako, zile ngazi ambazo umepanda ni milele kwa milele pamoja na wao. Bwana anasema, anaendelea kusema, chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe. Kuanzia ile Ijumaa tulipotoka mahali hapa saa 9 ile Ijumaa, Yesu Kristo akashuka kuzimu, akaenda akapambana kwa ajili yako. Hapa anasema kile ambacho anaenda kukupandisha leo, zile ngazi hatua anazoenda kupandisha leo ni chipukizi ambalo amelipanda yeye mwenyewe kwako, kwa kazi ya mikono yake, kwa mikono yake ameenda kukupandia hatua kwenda hatua, ameenda kukuinua, ameenda kukukomboa katika adha unazozipitia, amekukomboa. Haleluya. Anasema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ni Yesu mwenyewe amekufa pale msalabani, amepigwa pale, ametukanwa pale, ametemewa mate pale, yeye mwenyewe.
Kwa hiyo zile ngazi anazoenda kupandisha yeye, ni yeye mwenyewe anaenda kupandisha. Anasema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe. Na ni kwa nini hilo chipukizi alilopanda? Anasema ili mimi nitukuzwe, yaani ili yeye Yesu Kristo atukuzwe. Yesu Kristo anataka atukuzwe kupitia wewe, kupitia wewe. Huo utukufu wewe utakapokuwa unaitwa mheshimiwa, usiende ukasema mimi hapa, mimi hapa. Yesu amekupa huo uheshimiwa ili yeye atukuzwe. Amina, ili yeye atukuzwe. Kwa hiyo usijisahau, kwa sababu sasa hivi hapa watu tunaenda kupanda viwango. Tusije tukajisahau, tujue ni Yesu Kristo pekee ndiye aliyefanya hayo. Amina, eh? Tutakumbushana, tuko hapa. Najua kwamba tunaenda kuinuliwa viwango hapa. Sasa uanze kujisahau. Mimi nitakwambia hivi, umesahau, umesahau, umesahau ulikotoka. Na Mungu anipe neema ya kuona wakati unainuliwa hivyo viwango, ili ukienda kujitwalia huo utukufu, nikwambie wewe unatafuta shida. Ukijitwalia anauondoa. Amina. Unatakiwa uendelee kunyenyekea kwa Kristo, maana amesema ni chipukizi nililolipanda mimi kwa mikono yangu. Kwa hiyo ni kwa sababu gani nimepanda kwako? Ili mimi nitukuzwe kupitia wewe. Amen. Mstari wa 22 anasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Kama ulikuwa na kidogo kidogo, hicho kidogo ulichonacho, Yesu Kristo leo anaenda kukizidisha mara elfu. Kama wewe ulikuwa wa kumi kumi, zidisha mara elfu. Kama wewe ulikuwa wa maelfu, zidisha mara elfu. Kama ulikuwa wa malaki, zidisha mara malaki. Kama ulikuwa wa milioni, zidisha mara elfu. Hivyo hivyo ngazi hizo hizo. Amina. Kwa hiyo unaenda kupandishwa viwango, unaenda kuzidishwa hapo ulipo, unaenda kuzidishwa hatua kwa hatua. Lakini anasema na mnyonge atakuwa taifa hodari. Kama ulikuwa unajisikia unyonge unyonge, Yesu anakuambia wewe unaenda kuwa hodari. Amina. Unaenda kuwa hodari. Mnyonge atakuwa hodari. Wewe unajisikia unyonge, labda watu walikuona wewe ni mnyonge tu, na wewe ukajisikia kweli mimi ni mnyonge, mimi ni mnyonge. Hakuna, kataa hiyo. Wewe ni hodari kuanzia leo, wewe ni hodari. Amina. Ili Bwana aende akatukuzwe. Kuanzia leo, Ukombozi Day, tembea kifua mbele. Tembea kabisa ukijisikia kwamba niliye naye ni mkuu, maana amenikomboa, amenikomboa. Hakuna tena wa kuweza kukuzidisha, yani kukushusha. Kuanzia sasa Yesu Kristo ameenda kukupandisha. Amina. Wale wachawi waliokuwa wamezoea kukuchezea chezea, kukuchezea chezea, kuchezea nuru yako, kuchezea nyota yako, kuanzia leo hakuna atakayeweza tena kuigusa hiyo nyota yako. Hakuna mchawi wala mwanga wala mashetani watakaoweza kuchezea. Kwa nini? Yesu Kristo amekwisha kuwanyang'anya huo uweza. Kuanzia sasa nyota yako itang'aa. Nyota yako ya uchumi itang'aa. Afya yako itang'aa. Utaanza kurudishwa, utajiona kama vile miaka 10 ya nyuma, jinsi ulivyokuwa miaka 10 nyuma ndivyo utaenda kujiona sasa hivi. Watoto wako watakwenda kung'aa, nyota za watoto wako zinaenda kuwaka, ndoa yako itaenda kung'aa. Kuanzia sasa, tembea kifua mbele, tembea kwa ushindi. Huu ushindi ambao Yesu Kristo ametupatia siku ya leo, tukatembee nao. Mdogo atakuwa elfu, ni mazidisho hayo. Mnyonge atakuwa hodari, ni mazidisho hayo. Bwana anaenda kutuzidisha. Kajizidishe kila wakati mara elfu katika kila jambo ambalo unalo. Wewe jizidishie tu mara elfu. Mwambie Yesu, ulisema ya kwamba mdogo anaenda kuzidishwa mara elfu. Mimi niko hapa, niko kiwango cha 10. Zidisha, anaenda kuzidishwa. Ni ahadi ya Ukishasema umesema. Mungu akisema atakuzidisha, atakuzidisha kweli. Kwa hiyo unaenda kujikumbusha, unaenda kujiambia kwamba kuanzia sasa ninaenda kuzidishwa mara 1000. Amina. Chipukizi alilojipandia Yesu Kristo mwenyewe, chipukizi alilolipanda kwako wewe mwenyewe, kwenda kukupandisha viwango, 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 kwenda kukutoa katika renki uliopo kukupandisha, kwenda kukutoa katika shaba kupeleke katika dhahabu, kwenda kukutoa kwenye chuma kupeleke katika fedha. Unaenda kupanda viwango hadi viwango. Amina. Haleluya. Haleluya. Mathayo 5:16 anasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Nuru yako, nuru unayoenda kuipata siku ya leo, iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Nuru yenu ikaangaze mbele za watu. Pale utakapo unatembea katika amri za Mungu, jinsi alivyokuelekeza, watu wataenda kukuona, wataanza kuona nuru yako, wataanza kuona kwamba jamaa siku hizi nuru yake kweli, huyu sasa ni nuru yake ni ya Kristo kabisa. Nuru ya Kristo iende ikaone, ikakuone, ikaone, ili Baba yetu wa mbinguni aende akatukuzwe kwa ajili yako. Amina. Amina.
Amen.
Sasa nikwambie nini? Ili wakajue kwamba nuru yako inaangaza. Hapo unaenda kuinuliwa katika viwango. Usiwe mchoyo. Hapa kinachoongelewa hapa kwamba watu wakaione nuru yako ni uchoyo, hautakiwi. Amina. Umepanda viwango, panda na mwenzio. Amina, Panda na wenzio. Kama kuna mwenye uhitaji ambao unaweza ukamuinua ukamsaidia, basi kamuinue na yeye. Halafu watu watakapokumtukuza, watakapo shukuru kwa yule ambaye wewe umemwezesha, kwa yule ambaye umemuinua, huku nako Kristo na yeye ataendelea kukuzidisha wewe. Amina. Na wote itakuwa wote mnamtukuza Mungu kwa wakati mmoja, kwa kumfanya huyu naye amtukuze Mungu. Ngoja nikwambie, pale unapokuwa una shida, pale unapokuwa kuna adha fulani ambayo inakusumbua, kuna uhitaji ambao wewe umeshindwa, lakini pakatokea mtu akakuinua. Yule mtu unajua, pamoja na kwamba umemuinua, anakushukuru, si ndio? Atakwambia asante sana, nashukuru umenitoa mahali, umenifikisha mahali. Lakini nikwambie, yule mtu baadaye anamgeukiaga Mungu, anamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunitoa mahali hapa. Mungu, ninakushukuru kwa kuniinua ngazi nyingine. Sasa pale anapomtukuza Mungu, na wewe huku ulipopata ulimtukuza Mungu, wote mnakuwa mmemtukuza Mungu. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuwazidisha wote kwa jinsi ambavyo wewe umeweza kufanya kwa yule mtu. Kwa hiyo nuru yako itakapokuja ukaangazie na wengine. Amina. Hapa naona matajiri wa huduma ya Kristo Riseta. Kwa hiyo tutaenda kuangazia na wengine. Amen. Ili Kristo akapate kwenda kuinuliwa, ili Yesu Kristo akainuliwe, lakini pia Baba yetu wa mbinguni na yeye aende akainuliwe. Wewe ukapate kwenda kuwakitia wewe, watu wakapate kwenda kuona hakika huyu ambaye amemtegemea Yesu Kristo, huyu ambaye amekombolewa na Yesu Kristo siku ya leo, hakika ni mtu wa Mungu, hakika ni mtu msaada pia katika jamii, ni mtu msaada katika familia, ni mtu msaada kwa watu wake. Amen.
Amen.
Ukiwa mchoyo huwezi kuwapa na wengine nuru, na wewe utaondolewa nuru. Kwa hiyo ili usiondolewe, jamani, nisiseme sana. Mungu anaenda kutuinua. Mungu Yesu Kristo ametukomboa siku ya leo. Yesu Kristo amepigwa pale msalabani kwa ajili yetu. Basi ule uthamani tuende tukathamini kile ambacho Yesu Kristo, ile kazi aliyoifanya pale msalabani si ya mchezo. Hebu jaribu kujidai, yani ujidai tu kwamba ujidai, sio kwamba umejifanya kwamba Yani ujifanye sasa wewe ni Yesu Kristo. Hebu fikiria kile kichapo alichokipata jamani, sio cha nchi hii. Fikiria ile mateso aliyopata pale msalabani. Ndio maana ukifanya kosa unaadhibiwa pasipo huruma, motoni milele. Mateso unayanzia hapa duniani, kwa sababu kile alichokipata sio kidogo. Amina. Basi tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kuwa katika uwepo wa Mungu, tuendelee kumshangilia Mungu. Amina, eh? Leo yani katika sikukuu kubwa, mimi naona Pasaka ni kubwa kuliko hata zingine zote. Katika sikukuu kubwa ni yani Pasaka ni kubwa. Fikiria saa hizo ni mtoto wako amekufa, kafa kabisa, ameshakaa siku 3, halafu akafufuka. Utakuwa na raha ya namna gani? Sherehe utakayofanya ni kubwa sana kuliko ile birthday, si kweli? Kuliko birthday. Ukaona umeshapoteza alafu umerudishiwa, ni sherehe kubwa sana. Kwa hiyo leo tutaendelea kumshukuru Mungu, tutaendelea kushangilia kwa ajili ya Kristo Yesu. Amina. Basi ni machache hayo ambayo nilikuwa nataka niongee kwa ajili ya siku hii ya Pasaka. Lakini basi ninaenda kuomba kidogo, alafu nitaenda kuachia nafasi. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninakuja mbele zako na shukrani, nikikushukuru Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo umeenda kutukomboa. Yesu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umenikomboa. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo mimi ambaye nilikuwa mnyonge ukanifanya kuwa hodari, lakini Yesu Kristo ukajitoa uhai wako kwa ajili yangu hadi tele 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 za mafanikio. Baba, ninaomba utakaponifanikisha, unaponiinua, inua na watu wote wa huduma ya Kristo, wote tukaende kupaa katika, tukaende tukapae wote, asiwepo hata mmoja wa kurudi chini. Hizi ahadi zikatembee pamoja nasi wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wangu, ninakubariki, ninakutukuza. Haleluya, amen. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi ya nguvu kabisa. Hayo hayatoshi kwa jinsi ambavyo ametuinua katika viwango, yani hapana, hayatoshi. Au umejipigia mwenyewe? Hebu piga makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama, ametufundisha vizuri na mambo haya kweli yanakwenda kutokea, ni lazima yatokee. Anasema mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtaambia huu mlima ng'oka. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo tarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Kwa hiyo kama kweli una uhakika kabisa ndani ya moyo wako, kuna siku uliwahi kuomba Mungu akusaidie mahali, alafu ukaona amekusaidia. Hata kwenye haya anaweza kukusaidia. Haleluya. Hebu pia nitoe ile moto. Sema nini moto au ni moto Ile ambayo nini neno la kuhamasisha au wanasema moto. Kwa Kiswahili sijui inakaaje hapo. Kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Roho anasema akapewa, Luka 4:17, akapewa chuo cha nabii Isaya. Huyu ni Yesu. Akifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta wahubiri masikini habari njema. Haleluya. Kazi ya kwanza ya Yesu ni kuwaondoa watu kwenye nini? Masikini. Narudia tena, kama ni masikini, ujue kwanza masikini ni dhambi. Ukiwa tu masikini tayari ni dhambi hiyo. Narudia tena, mnisikie, ukiwa masikini ni dhambi. Jitahidi ujiondoe hapo. Amesema Yesu hivi, kazi yake ya kwanza sio kuombea watu wapone magonjwa.
Sio kuombea watu wawe si na ndoa. Sio kuombea watu ya kwanza Roho ya Bwana juu yangu, amenitia mafuta kuhubiria masikini habari njema. Mimi na wewe ni masikini? Kama jibu ni ndio, pambana utoke hapo. Pambana utoke, fanya kila unavyojua kutokana na nini? Na maandiko, utoke. Yaani fanya unavyojua. Yaani sitaki watu huduma ya Kristo tumekaa hapa umasikini tu. Hapana. Yaani fanya unavyojua. Lakini mtumie Mungu utoke hapo. Yaani utoke hapo. Na Mungu ni mwema. Leo tumeshatoka. Leo tumeshatoka. Tumeshatoka kabisa, kutoka.
Haleluya.
Naomba ushike sadaka yako alafu usimame tuweze kuomba. Shika vizuri sadaka yako. Wale ibada hii ya ukombozi, ibada hii ya kuvuka, ibada hii ya Passover, ibada ya Pasaka. Bwana Yesu, tunakushukuru maana umetuvusha, maana umenivusha, maana kanisa la huduma ya Kristo umelivusha. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao umewavusha leo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya hawa mama, hawa baba, hawa vijana, hawa watoto hapa Arusha, kule Kimara, kule Buza, kule Kilimanjaro, kule Iringa. Bwana kushukuru maana umetuvusha, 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 umetuvusha. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu maana umetenda, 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 umetenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuna mkuu wa mkoa mwingine Arusha. Tuna mkuu wa mkoa mwingine Arusha ambaye anaitwa Paul Makonda. Sasa hivi yeye ndio mkuu wa mkoa wa Arusha. Hebu pia tuombe kwa ajili yake. Mungu aje vizuri. Mungu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Arusha hii Paul Makonda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba nguvu yako sasa akaongoze huu mkoa kwa nguvu yako, akaongoze huu mkoa kwa uweza wako, wala sio kwa uweza wake yeye, wala sio kwa uwezo wa imani yake, bali kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Inaweka nguvu ya Mungu katika zile ofisi za mkuu wa mkoa, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akashuke mahali pale, katika jina la Yesu Kristo. Inaondoa kila aina ya uongozi wa kuzimu, uongozi wa kipepo, na uondoa na kufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia kibali cha Roho Mtakatifu, kibali cha mbingu juu yake katika mkoa huu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo, ibada yetu hii ya Jumapili, ambayo ni siku ya kusema na wewe, ambayo ni siku ya kutembea katika njia zako. Bwana Yesu, naomba sasa ukatupe nguvu na baraka katika wiki nzima. Na ahirisha ibada hii, wala sio baraka zako, ni ibada tu na wakati. Bwana, endelea kutembea na sisi, utuongoze kwa Roho Mtakatifu, tukuone wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.